Kwa sababu kimsingi mimi sijakubali bado, mtanisamehe kwa nini nasema hivi, sijakubali kwamba hili jambo ni tatizo halisi kabisa tena, ni mpango, yani hata nikasema yani ni mpango wa Mungu, hapana, kwa sababu magonjwa si ni viumbe hai, unajua. Lakini hili silo. Nimekuwa nikisoma sana, ni kweli ugonjwa upo, ni ugonjwa unaohusisha mfumo wa upumuaji hapa katikati. Wanasema mfumo wa upumuaji una eneo la juu na eneo la chini. Na sitaki kuzungumza, mimi sio mtaalamu wa afya, naeleza tu taarifa ile ndogo naifahamu. Ni kama mafua hivi, lakini sasa yenyewe ilivyokuja ina vitu vingi. Nikisoma soma vitu vingi na tafiti, ni kama yako mazungumzo yanaelezwa. Yawezekana tumefanywa mchezo kwamba siku hizi kuna virusi vinatengenezwa maabara, na kweli vinatuletea ugonjwa. Kwa hiyo iko haja ya msingi ya kujikinga, na virusi vinavyotengenezwa huwa vina lengo hii moja. Wale wale wanaoitwa mashirika makubwa ya kimataifa, hawa na nguvu nyuma yao hutengeneza, alafu wanakutengeneza kwa wanatengeneza tatizo maksudi, halafu wanatengeneza suluhisho ili muende mkanunue. Suluhisho huwa sio bure, sio bure. Na hapa ndipo mimi hoja yangu inapokuja na ninapohuzunika sana kuhusu namna ambavyo utu wa binadamu unafanywa mchezo ulimwenguni. Nitoe sura ya kidunia kabisa, sura ya kidunia, utu wa binadamu unafanyiwa mchezo. Na tusiposimama imara, hawa watu wabaya kuba na beberu watatuvuruga. Mimi niuliza, siamini sema lakini ndani ya mwaka mmoja jana mpaka mwaka huu kishakuja mara 4 na kabila tofauti tofauti, variants wanaita. Sasa haiwezi mara pupupup kaja wa pili, mara pupupup kaja wa tatu, pupupup kaja wa nne. Wewe virusi huyu ana akili timamu, ana mikakati, ana watu wamekaa nao, ana wataalamu wa sayansi, ana sijui watafiti, ana mipango, ni taasisi. It's impossible. It's impossible. I am sorry to say this, but it's impossible. Raizani upo kwa sababu kuna maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Narudia tena, kwenye jambo hili la ugonjwa mbaya kwa mche, narudia tena, kwa makampuni pharmaceutical pia, kwa sababu wanajua siku hizi kupigana kwenda kutafuta mafuta inaanza kupitwa na wakati. Vita vya kwenda kupigania mafuta ya Uarabuni sina wapi inapitwa na wakati. Siku hizi wanaondoka kwenye mafuta wanakwenda kwenye mabetri, na nimewaambieni mabetri, rasilimali ya kutengeneza mabetri iko hapo Kagera, Tanzania, ndiko wanakokwenda. Sana Mheshimiwa Rais, ninasema chanjo hii ni hiari. Wa kuchanja akachanjwe, asiyetaka kuchanjwa asichanjwe. Rai yangu fane fukuzane, kulazimishana lazimishana kitu ambacho Mheshimiwa Rais hajasema. Tutagombana na baadhi ya watu. Mtu ana hiari ya kuchanja, mtu ana hiari ya kutochanja. Wanaochanja wasiwanyanyase ambao wamekataa kuchanja, na wale wasioona waliochanja wamekosea. Ni hiari yako, hiari yako kabisa, ni haki yako. Lakini maswali kule Ulaya wanasema, kwa mfano sasa hivi ni euro 21, euro 21 chanjo hiyo moja, ukipewa dozi moja ni sawa sawa na shilingi zaidi ya 57,000 za Kitanzania, 57,000 za Kitanzania. Hivi nikikwambia hapa saizi tuchanje watu milioni 15 ni jambo jema, na chanjo hizi ni nzuri. Hoja yangu mimi huwa hii chanjo ukichanja itanilinda kwa muda gani? Ndio swali langu la msingi. Polio, ndui, pepo punda, sijui nani, wote sijui ndio kama nimewakosea wote hao. Ulikuwa ukichanja inadumu mwilini mwako mpaka siku unakwenda mbinguni au motoni, umechagua mwenyewe. Ile ambayo ilikuwa ina muda mfupi ni manjano. Zamani manjano ilikuwa miaka 10. Sasa hivi manjano ni kudumu, na mimi nimechoma manjano, ni kudumu maisha.
Iko chanjo ya homa ya ini, ukichoma nayo ni kudumu maisha. Swali langu, chanjo hii ya huu ugonjwa, ili tuingize pesa ya umma, tukichanja itatulinda ndani ya muda gani? Sasa sisi tuko imara, hatutaki kurudi nyuma, tunataka tuendelee kukimbia mbele zaidi kwa spidi kubwa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa Tanzania iko urani pia, almasi, tanzanite, lakini pia haya maeneo ya pembezoni hapa mpakani mwa Tanzania na Rwanda na Burundi, hapo maeneo hayo kuna madini mengi sana pia, kwa maana yale yanafanana na yaliyokuwepo mashariki mwa Kongo. Ni madini gani hayo? Coltan. Ni madini gani hayo? Tin. Ni madini gani hayo? Nickel. Sasa unajua kuna kitu kinaitwa mapinduzi ya viwanda. Kulikuwa kuna mapinduzi ya viwanda ya kwanza, mapinduzi ya viwanda ya pili, mapinduzi ya viwanda ya tatu, mapinduzi ya viwanda ya nne. Ndio haya tuliokuwa nayo sasa hivi. Mapinduzi ya kwanza ilikuwa matumizi ya injini za mvuke kuongeza uzalishaji kwenye kilimo na uzalishaji viwandani. Wanalima sana, wanahitaji mashine kuchakata. Mapinduzi ya pili ni matumizi ya mafuta, dizeli, petroli na umeme. Mapinduzi ya tatu, kompyuta, miaka ya 60 70. Mapinduzi ya nne inasema ni fusion kati ya the biology, the digital and the physical. Yaani wanaunganisha biolojia, mwili wangu huu, hii ndio biolojia hii, halafu digital, digitali, teknolojia, yani sasa tuna simu za mkononi hapa. Unajua siku hizi unaweza kuwa na simu yako hivi ukaiambia, ukachukua kidole chako hiki ukaweka hapa kwenye kamera hivi, ukageuka hivi ukaweka application ikakupimia mapigo ya moyo, lakini unashangaa sio lidude limebana huku. Unajua ile dude linabana huku, wanakubanisha huku ndo linapima. Hiyo ishapitwa na wakati. Sasa hivi unashika tu simu yako hapo kwenye kamera pop, alafu unasema pima. Sasa hebu niambie hiyo inafanya vipi? Hiyo ndio hiyo inaitwa sasa the digital and the biology na the physical. Na the physical tunazungumzia hapa sasa utambulisho wa vitendea kazi ziada vinavyoweza kufanya kazi ambayo binadamu hawezi kufanya. Hapa tunazungumzia maroboti na vitu kama hivyo. Unasikia sisi kuna ndege ambazo zinaruka zenyewe, hazina watu ndani. Kwa hata vita ya kisiku hizi sio lazima askari waende. Kwa mfano jeshi la Marekani wana mbwa roboti, sio mbwa wetu kama sisi, mbwa wanaruka wu wu, kule wanakuwa na limbwa kubwa, lakini sio limbwa kweli, ni robot. Wanabeba mizigo mle na nini, na lenyewe ndo linatembea maeneo yenye hatari kama kuna mabomu na vitu kama hivyo. Hasa kwenye the fourth industrial revolution, kitu kimoja ambacho ni muhimu sana ni matumizi ya umeme, lakini sio toka kwenye deli, gesi na vitu kama hivyo. Kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda tunazungumzia magari yote. Mfano kuna nchi moja Uholanzi na huko wanasema ikifika mwaka 2035 gari zitakuwa za umeme. Sasa umeme ni kwamba gari yenyewe inatakiwa ina umeme, alafu unachaji tu kama unavyochaji simu yako jioni. Ukiendesha gari yako jioni ukirudi na yenyewe unachomeka kwenye umeme nyumbani kwako. Asubuhi imekwambia tumejaa, unachomoa, unawasha gari yako, unaenda kazini. Sasa watatafuta rasilimali ya kulisha mahitaji ya mapinduzi ya nne ya viwanda ulimwenguni. Bahati nzuri sana, rasilimali muhimu za mapinduzi ya nne ya viwanda zinapatikana Afrika, Tanzania na Kongo. Tanzania na Kongo. Ni rasilimali gani? Nitakupatia kwa mfano. Hiyo coltan ni moja, digital. Unahitaji coltan kwa ajili ya kutengeneza simu na laptop. Moja hiyo. Ya pili ni nickel. Nickel, tin, graphite. Hizo ndio material muhimu za kutengeneza mabetri. Mabetri ambayo ndio yanawekwa kwenye gari yako uweze kuchaji. Yaani betri linakuwa linachajiwa, rechargeable battery. Kwa hiyo sisi tena zamani walikuwa kuchukua dhahabu, almasi, si na nini.
Leo hii hivyo vitu tunavyo, na sisi Mungu ametubariki, tuna mgodi mkubwa sana, imeonekana reserve kubwa kabisa nafikiri ulimwenguni, huko Kabanga, Kagera. Rai yangu, na tukienda bungeni tutaisaidia serikali, tuweke mikataba ambayo italinda maslahi mapana ya umma wa Tanzania. Kama sisi tunaitaka hiyo nickel, tunaitaka na wao wanaitaka, basi kama wanaipata kwetu waipate katika bei, katika viwango ambavyo tutaneemeka taifa hili, kizazi cha sasa, kizazi kitakachokuja. Sasa unajua siku hizi na mambo ya imani, inawezekana hapo watu wengine tukaenda zetu mbinguni, wale watakao kuwa wamebaki basi wakaendelee kunufaika kwa mtindo huo. Lakini tusifanye makosa yaliyofanyika Angola, habari ya kina Futungo yanayofanyika Kongo. Kwa maana hiyo tusifanye makosa ambayo kipindi fulani na sisi pia tulitengeneza mikataba mibovu. Lakini nashukuru ndugu John Magufuli na Mama Samia wakaenda kurekebisha ndio ikafanya. Tusirudi nyuma. Mambo ya corona.
Nadhani kwa muda mrefu mlituona hapa toka saa 2 tumeanza kuwa na kikao cha mijadala ambayo ilianza huko nyuma. Tulikuwa tuna mashauri hapa ya wabunge wenzetu ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tulikuja kuwahoji na tumezungumza na Josephat Gwajima, mheshimiwa mbunge, lakini tumemhoji Jerry Silaa mbunge, tumemhoji Mheshimiwa Humphrey Polepole mbunge. Kwa hiyo kwa muda wote tumewasikiliza kama kamati ya maadili na tumewasikia, na jukumu letu sisi kama kamati ya maadili ya Bunge ya Chama cha Mapinduzi, yale ambayo tumeyapata kwao tunapeleka kwenye kamati ya uongozi ya Bunge, ambaye mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa Bunge ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa hiyo mimi niishie hapo kwa sababu mambo yetu ya kimaadili, kwa sababu bado tunaendelea na huu mchakato, hatuwezi kuyazungumza, lakini tutakapofikia final kwenye kamati ya uongozi itakapotoa majadiliano ya shughuli zote ambazo zimeanza kwenye mijadala hii ya kuwahoji na kutafuta nini ambacho kinajiri kuhusu wabunge wenzetu, mtapata taarifa hivi karibuni. Nadhani wiki ijayo inawezekana vikao vitakuwa vimalizia. Kwa hiyo makosa ambayo yameitwa nayo Humphrey Polepole ni yale ambayo kama yanamuhusu Mheshimiwa Josephat Gwajima, kwa sababu naona kwenye mitandao yako mambo ana tweet kwenye mitandao. Sio makosa in such kama inavyoonekana ni makubwa, lakini kurudishana kwenye mstari, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake. Kama kuna jambo ambalo unaona si salama sana, basi inawezekana ukarudi kwenye vikao mkaanza kulijadili.
Sasa kama ni 150, ina maana hizo unit tumetumia.
Utaratibu wa chama chetu, kikao cha maadili ni kikao cha ndani, kwa taarifa zote zitatoka kwa utaratibu wa chama. Nawashukuru sana, asante sana.